Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni kutokea Kibaha mkoani Pwani, ambapo leo hii mkuu wa mkoa wa Pwani Aboubakar Kunenge amezindua kikao cha baraza la wafanyabiashara mkoa wa Pwani. Lengo hasa ni kuangazia sekta nzima ya biashara na uwekezaji pamoja na kuangalia fursa mbalimbali na kutatua changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara. Ayo TV na millardayo.com imefika leo hii. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA.
Mkutano wetu huu wa leo una madhumuni matatu. La kwanza ni hilo, kuweza kuzindua Baraza la Biashara Mkoa. Pili, kuweza kujua fursa tulizonazo katika mkoa wa Pwani, na tatu, kuweza kusikiliza changamoto au kero au vikwazo ambavyo wawekezaji na wafanyabiashara mnavipata, lakini pia vikwazo hivyo vinafanya uwekezaji wenu kwa sasa ambao tayari mmefanya ushindwe kuwa na ustawi, usiweze kufikia malengo mlioweka, na kuangalia vikwazo ambavyo tukivishughulikia tutaweza kuongeza uwekezaji zaidi katika mkoa wetu. Sasa kazi ya kwanza ambayo naanza nayo, ninazindua rasmi Baraza la Biashara Mkoa wa Pwani.
今天首先滨海省工商委员会揭幕。
Baraza la Biashara Mkoa wa Pwani lina wajumbe kutoka upande wa serikali, lakini ina wajumbe kutoka upande wa wafanyabiashara. Na kazi kubwa, kama tunavyofahamu, kazi ya serikali ni kuweka mazingira bora ya uwekezaji na kufanya biashara, au tunasema facilitation.
滨海省。
Lakini ili tuweze kujua mazingira bora ya biashara na changamoto, lazima tuwashirikishe wadau wetu wenye viwanda, wawekezaji, kwa sababu anasema it takes two to tango, inahitaji pande mbili kuweza kupata maendeleo au tukamilishe swala hili. Mnafanya biashara, muda kwenu ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo kwanza niseme tu mkutano wetu wa leo ndio tumeanza. Wanasema ni kama stepping stone. Nitaomba huko mbele tunakokwenda wale wajumbe na wote ambao tutawalika, na hasa sisi upande wa serikali, tufike kwa wakati, twende kwenye mambo yale ya msingi tumalize, muendelee kufanya shughuli zenu, tusiwapotezee muda. Ndugu wawekezaji na washiriki, mkoa wa Pwani una fursa nyingi za uwekezaji, na nyie mmeweza kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Tuna fursa kwenye sekta ya viwanda ambayo mmewekeza, kuna fursa katika kilimo, kuna fursa katika uchumi wa buluu, tuna fursa katika utalii, madini ya ujenzi, miundombinu ya michezo na burudani, miundombinu ya elimu na kadhalika. Sasa tunahitaji mambo mawili makubwa ya kuanza nayo. Kwa upande wa viwanda na uwekezaji, tutapenda tusikie katika investment plan zenu ambazo mmefanya, ni mambo gani yanawakwaza mnadhani serikali ikiwasaidia mtaweza kutekeleza kulingana na malengo mliojiwekea?
Tumelizungumza au niseme ushauri ambao nimeutoa kwenye baraza leo ni kuomba ofisi ya mkuu wa mkoa ifanye vitu viwili vikubwa. Moja ni kutengeneza tunasema ile investment profile ya mkoa wa Pwani, kwa sababu ukiangalia katika maeneo mengi sana Pwani ni kama vile kwamba sisi kama mkoa ni kama tunahangaika wote na mambo yale yale. Kwa mfano, unaweza kuta kwa mfano kama hivi kuna viwanda viko Mkuranga, kiwanda hicho hicho unaweza kuta kiko Kibaha na kiwanda hicho hicho kiko Chalinze. Sasa kwangu mimi nafikiri ule sio mkakati mzuri sana, na sisi tunapozungumza lugha kama ya mkoa, maanake tunazungumza kitu kimoja ambacho kinawaleta watu wote wa Pwani pamoja. Kwa hiyo ndio maana katika mawazo yangu nilimwambia mkuu wa mkoa kwamba kutoka kwenye experience ya vikao nilivyowahi kuhudhuria vya namna hii vinavyozungumzia uwekezaji na biashara, sijaona mkakati wa pamoja kama mkoa wa Pwani wa jinsi gani unaweza kusapoti Hii sera ya viwanda, na hasa ukizingatia kwamba mkoa wa Pwani ni sehemu ambayo iko viwanda. Lakini la pili ambalo nimezungumza ni kuwakumbusha mkoa kwamba Chalinze ina potential kubwa sana, sababu Chalinze kimkakati ya kijiografia ni sehemu ambayo unapotaka kwenda mikoa ya kaskazini mwa nchi, magharibi mwa nchi, kusini magharibi mwa nchi, ni rahisi kufikika kuliko maeneo mengine ya mikoa mingine, kwa sababu sisi ndio ambao tuko katika ile nasema getaway ya kufika katika mikoa yote. Kwa hiyo nayo pia nitumie nafasi hiyo kuwakumbusha wenzangu kwamba kwa maana kuwakumbusha mkoa wa secretariat, lakini pia kuikumbusha jamii ya wafanyabiashara kwamba liko eneo la uwekezaji Chalinze ambalo wanakaribishwa sana.
Kwa majina naitwa Ali Rashid Gonzi. Changamoto ambayo tulikuwa nayo sisi kwenye kampuni yetu ilifanya uwekezaji katika eneo ambalo linamilikiwa na kampuni ya Tangani hapa katika eneo la kibiashara commercial area hapa karibu na halmashauri ya mji. Hilo eneo tumekuja kuwekeza kampuni yetu baada ya wao kuweka tangazo kwamba wanataka watu kuja kuwekeza katika eneo hili. Na sisi kampuni yetu ikapeleka proposal ambayo kwa wahusika na wakatukubalia kuanza kufanya uwekezaji. Kwa sababu hii kampuni inamilikiwa na watu wawili, yani yuko Mtanzania kwa jina anaitwa Beda na Mchina anaitwa Shehui au Jaki.
Pengine nini hasa ambacho kimekupeleka kwa mkuu wa mkoa leo?
Kilichonipeleka kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu binafsi nimeamua kuwekeza katika mazingira magumu sana ya kimtaji. Nimeamua kukopa mikopo benki, pia hata kwa watu binafsi wafanyabiashara wenzangu pia nimekopa ili kuhakikisha kwamba biashara ifanyike niweze kurejesha mikopo hiyo. Lingine lakini kubwa kabisa ambalo katika uwekezaji tulioweka au tulishaajiri vijana ambao wa kufanya shughuli hizi kama vijana 30, na pia tulikuwa tunalipa kodi za serikali kwa kawaida, na pia tumeajiri bodaboda hapo nje. Ndugu mtangazaji, unapoona pale kuna kituo cha bodaboda ambacho kilikuwa rasmi kwa ajili ya kuwachukua wateja hapa kutoka the final kuwapeleka majumbani kwa usalama, yani mteja asije akabubuziwa wala kupata madhara. Kwa hiyo vijana kama 30 pia wamepoteza hiyo ajira kwa sasa hivi toka mwezi wa tatu biashara hii ilipofungwa na afisa biashara halmashauri ya mji kwa madai kwamba tunawapigia kelele wananchi, lakini ile eneo ni commercial area na sio eneo la makazi ya watu.
Kipi hasa ambacho umemuomba mkuu wa mkoa?
Mimi mkuu wa mkoa ninachomuomba, kwa sababu namuamini mkuu wa mkoa kwamba ni mtu wa watu na ni mtu ambaye anawasikiliza wanyonge pia na matajiri anawapa nafasi, kwa maana kwamba kilio changu hiki, kwa sababu kabla ya yeye tayari mkuu wa mkoa aliyopita alishaanza kulishughulikia, lakini ilikuwa halijafika mwisho. Kwa hiyo ujio kwa yeye nafikiri atalimaliza tu ili na mimi niweze kuendelea kufanya biashara na nilipe kodi za serikali. Sababu kodi za serikali nimelipa mwezi wa tatu tarehe 1 milioni 1, lakini baada ya hapo nimeshindwa kulipa kodi na mishahara ya watu, na hatimaye akaunti yangu ya kampuni imefungwa kwa sababu nimeshindwa kulipa madeni ya kodi.
Pengine umetumia uwekezaji wa kiasi gani hapa?
Ndugu mtangazaji, tumejaribu kuwekeza kama unavyoona hivi, kwa sababu hiki kitu kwa ujumla kwamba Kibaha kipo. Yaani kitu hiki tulichokibuni tumebuni baada ya kupita sehemu mbalimbali kuona vitu kama hivi vinastahili watu kuvipata katika miji yao. Kwa hiyo tumetumia pesa zaidi ya milioni 100 ukiacha vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika eneo hili.